Na mtazamaji, kukatizwa kwa usafiri katika barabara ya Madogo kuelekea Garissa kumewasababishia wakazi mahangaiko makubwa na kuwalazimisha kuhatarisha maisha yao kuvuka maji kutoka pande moja hadi wa pili. Wagonjwa na wajawazito kutoka kaunti ya Tana River wanapata tabu kuvushwa kwa maboti ili kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Wakazi hao wanairai serikali na kutimiza ahadi ya kurekebisha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko haraka iwezekanavyo ili waweze kurejelea shughuli za kawaida na kupokea huduma muhimu. Laura Otieno anaangazia mahangaiko ya wakazi hao.
Jumapili asubuhi katika barabara ya Madogo kuelekea Garissa, na mama huyu mjamzito anahamishwa kutoka katika ambulensi. Kwa mwezi mmoja sasa, taswira imekuwa hii katika eneo la Madogo ambapo wasafiri pamoja na wafanyabiashara wanataabika baada ya barabara hii kukatwa na mafuriko. Wasioweza kumudu gharama ya mashua wanatapatapa kuvuka upande wa pili na kuhatarisha maisha yao.
Kupitia wazee wetu walisema kwamba zamani hapo ilikuwa ni bridge. Tunaomba kama ilikuwa ni bridge waregeshe bridge ili maji yawe yanapitia kwa chini.
I've traveled all the way from Nairobi to here, and there's so many people who are stranded. Communication is everything. Transporting goods and people. People are having shortages of food, medicine, and the basic needs.
Vilevile, biashara zimeathirika kutokana na ukosefu wa stima. Inadaiwa kuwa vigingi vya stima vilianguka wiki 3 zilizopita, huku wakazi wakiishutumu kampuni ya KPLC kwa utepetevu.
Pole tatu ambayo imeanguka haitafanya Kenya Power wakati stima yao. Ni kitu ambayo watakuja na crane yao wangeweka. Tumejaribu kufuatilia regional coordinator Garissa, Eunice, na simu na message, hachukui simu.
Imekuwa ni ngumu kwa sababu hiyo maji, hiyo miti imeangukia maji na mpaka hiyo maji mpaka hiyo sehemu ikauke ndio wachimbie hizo miti ndio ingie. Mbeleni tulikuwa tumefikiria kuhusu kuweka kwa ile barabara yenye ilikuwa imebaki, lakini kwa sababu juzi tukaanza tena kutengeneza hiyo barabara, so haingewezekana tena kuwekwa hapo.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen wiki jana alibaini kuwa itagharimu serikali kima cha shilingi bilioni 30 ili kurekebisha miundombinu ya uchukuzi iliyoharibiwa na mafuriko. Hata hivyo, waziri huyo hakutoa ratiba kuhusu ukarabati utang'oa nanga lini.
Unavuka sio?
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.